Allah hatuamrishi jambo ila tunaliweza, hatukatazi jambo tuliache ila tunaweza kuliacha. Ndio mantiki yake. Kwa hivyo maana hasa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mwanadamu anakuwa hawezi kwa sababu maumbile yake hayawezi kumfikia kufanya hivyo, lile ambalo ndio tutaloingia katika mazingira hayo. Mfano, Muislamu anaposwali anatakiwa aswali alikuwa amesimama, ameelekea kibla, arukuu, asujudu na mfano kama huo. Sasa kuna watu Allah tabaraka wa taala ameumba ni vilema, atasimama huyo? Hawezi kusimama. Kwa hiyo huyo la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, huyo hawezi kusimama. Kwa hivyo itamlazimu akae kitako, kwa hajaweza kuweza kwa pale, manake hali yake iko nje ya uwezo wake maumbile, hawezi lile kulitekeleza. Huyu atakuwa ameingia vema katika hii kweli. Allah hakutezi nguvu ila kule ambalo aliweza. Wakati mwingine sasa sheria, umekwenda pahala, umesafiri, unatakiwa ule halali usile haramu, lakini halali haipo, bali kuna haramu pale ipo, nyama iliyokuwepo haifai. Sheria inakusema ule hapo, la yukallifu Allahu nafsan ila wusaha, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayesongwa akalazimika, si kwamba ametaka kufanya maasi au kapenda, hali imelazimu kuwa vile, huyo atakula kwa mkakadiri ya haja ya njaa, sio atakula kwa sababu anakadiri kiasi tu cha kufanya asiweze kudhurika akafariki. Lakini sasa kuna ulemavu unaotokana na udhaifu wa nafsi zetu. Kuna ulemavu unaotokana na sisi wenyewe kuto kujitengeneza kwa Mola wetu. Nafsi yako ni dhaifu, moyo wako hujautengeneza, umebaki kwenye maasi. Haya haingii ai, unatakiwa uiseme na nafsi yako, urekebishe, ukae sawa, ufanye kheri. Wallayli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Angalia sasa sababu za kwamba kheri kuifanya kwa wepesi, ukaisogelea pasina kuwa na uzito, ukajisikia raha kufanya kheri ile, iwe ni qiyamu laili, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni khamsu salawati, sunan rawatib na mengine mengi, sadakati, kuyafanya kwa wepesi yana njia zake. Kama ukizikosea njia hizo si rahisi kuyafanya haya, na kasoro ni yako na utaadhibiwa kwayo. Fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye anayetoa, katoa mali yake, katoa muda, kama hivyo umetoa muda wako, umetoa muda wako mashekhe, umetoa mali yako, lakini wataka, umefanya hayo, unamwogopa Allah, unafanya kwa ajili ya Allah. Wasaddaka bilhusna, lakini wewe umekuwa ndo mstari wa mbele kufanya kheri, umekubali na unafanya kheri. Fasanuyasiruhu lil yusra, basi yale mazito atakuwa mepesi, Allah atakurahisishia, utajisikia raha kufanya kheri. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lil usra, sasa wewe utakuwa mzito. Kwa hiyo ukikamata hii, elewa kuna udhaifu unaotokana na udhaifu wa imani zetu sisi wenyewe. Maasi tunayopapia kuyafanya yanazuia kupenda kheri. Haya ni yako mwenyewe, kama hujajirekebisha haya utapata jukumu kwa Mola. Ama kule udhaifu wa maumbile na mazingira ambayo yanakulazimu, kesi nyingine hiyo. Ndio maana akasema Allah, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kasabat na iktasaba. Kwenye iktasaba herufi zimeongezeka, badala ya tatu zimekuwa tano, hapa ni mbili tatu, kasaba. Jamani, ni wazi kwamba kheri ni jambo ambalo mfanyaji hujisikia raha na wala hana hofu kufanya kheri ile, kujisikia raha kweli kweli, kwa inakuwa rahisi kulitekeleza. Shari Allah amewekea vigingi. Kwanza nafsi yako inakuwa inakuzuia, akili yako inaambia jambo silo, kwa hiyo akili yako na nafsi yako mnavutana, Wa ma haka fi nafsika wa karita yatuli alayha nas, nafsi yako inakusuta lakini upendi watu waone. Kwa hiyo Allah ameshatia vigingi hivyo. Kwa hivyo kuendea kwake kunataka juhudi ya ziada. Ndio maana neno likiongezeka mjengo na maana inaongezeka. Kwa hiyo iktasaba, kuna juhudi ya kutosha kuendea uovu ambao mwanadamu anafanya. Kwa hiyo itapata thawabu kwa kheri ambayo imechuma na itapata dhambi kwa maovu ambayo imeyafanya hiyo nafsi. Tumehusiwa sana katika aya mbili za mwisho sura Al-Baqara kuzisoma hasa usiku, nikafataa zimekutosha kukuhifadhi kweli kweli wewe. Aya mbili hii amana rasul mpaka hii anayesoma hivi sasa, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. E Mola mtukufu, nakuomba ya Rabbi usituadhibu kwa kusahau kwetu na kule kukosea. Sio kukosa, kukosea. Neno khatia na akhtaa na maana mbili tofauti, kuna maana zinaungana. Akhtaa amekosea, khatia amekosa. Kiswahili ukisikia hivyo manake kukosa kwa makusudi na kukosea kwa bahati mbaya. Hakukusudia, kakosea. Ndio maana sisi tunakia tudhaniane dhana nzuri jamani. Inawezekana mwenzako amekosea, hakukosa, kakosea kwa bahati mbaya, hakudhamiria, lakini wewe utanuna, utakasirika. Sio kila alifanya kosa akafanya kwa makusudi. Kwa hiyo sisi tumepewa dua hii, dua hii wema mitume na waumini wamesema rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana, e Rabbi usituadhibu kwa kusahau kwetu na kule kukosea. Angalieni Qur'ani imetumia sana maneno haya, inna fir'auna wa hamana wa junudahum kanu khatiina. Ona sasa, kanu khatiina, hawa walikuwa wanafanya makosa kwa makusudi. Wajahadu biha ayatina wastaiqanat anfusum dhulman wa uluwa, wamezipinga kwa makusudi, nafsi zao zinakiri kwamba hivi sivyo, jeuri na wasi tunafanya. Kwa hiyo hawa walikuwa wanafanya makosa kwa makusudi, ndio maana kaja khatiuna, kanu khatiina la yaakuluhu illa alkhatiuna, hawali mti huo ghislin illa alkhati, wafanyao makosa kwa makusudi. Anasema Allah, la junaha alaykum ma akhtatum walakin ma ta'ammadat qulubukum laysa lakum junahun ma akhtatum walakin ma ta'ammadat qulubukum, si kosa kwenu nyinyi kukosea, yani kufanya makosa kwa bahati mbaya. Hapa ilikuwa tumekatazwa kuita majina watoto majina ya wale ambao si baba zao, kwa sababu tu umemlea umekuwa naye ukasema huyu ni usifanye vile. Kwa mfano Zaid alikuwa Zaid bin Muhammad, kwa sababu msifanye hivyo, msifanye hivyo. Kwa hiyo muiteni kwa jina lake, leo uduhum li abaihim. Sasa aya mbele ya aya kwamba sasa baada ya katazo hili atakayekosea na atakayefanya atakayekosea na kukosa, kwa yule atakayekosea kwa bahati mbaya, kama ndio umezoea, huyu atakuwa na dhambi. Ama atakayefanya kwa makusudi, anajua amekataa kwa makusudi, huyu atapata dhambi. Sasa ndio maana ikaja walaysa lakum junahun fima akhtatum bihi, si kosa ikiwa mtafanya kwa bahati mbaya, yani mtakosea kwa bahati mbaya. Ama ukikusudia moyoni sasa jambo hili silo, lakini unalifanya makusudi, hapo utaandikiwa dhambi. Kwa hiyo sisi kwa dua hii rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana, kwa dua hii hadithi ya Mtume sahihi anasema qad fa'altu, hadithi kudusi, nimeshafanya, kwa maana tushasamehewa makosa yote ya kusahau au kwa bahati mbaya huja kusudia, hayo tayari ushasamehewa. Yale yote uliona kusudia kuyafanya, toba yake lazima na nguvu ya toba ndio uweze kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio Qur'ani na hivi ndivyo inatuongoza. Huruma iliyoje Allah kutufanya sisi viumbe wake katika ulimwengu huu. Tukishikamana na Qur'ani kweli kweli, hakutafanikiwa.
Tukishindwa bas, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alqaumil kafirin. Tumeomba dua hapa, ya Rabbi, kuna watu waliotangulia kabla yetu sisi, Mayahudi na Manaswara, walibebeshwa mizigo mizito, walikalishwa mambo mazito wasiyoweza. Kwa nini? Kwa sababu wao walifanya mambo kwa ukaidi na ujeuri, na Allah akawaadhibu hivyo hivyo. Mfano, ilikuwa mtu amekatazwa kufanya ibada ya kuabudia ndama, ushirikina na mfano kama huo. Kwa hiyo atakayefanya kosa hilo, toba yake mashekhe ilikuwa ni kuuliwa tu. Mwema na mua huyu ndo toba yake, kufa tu. Toba mimi na sio leo tuishaomba dua hii. Toba sisi ni azmu, azmia kuacha na juta, basi usirejee. Lakini wenzetu ilikuwa toba yake lazima uuliwe. Zaka anatoa robo ya mali yake yote. Mfano kama yeye ana 100, basi robo yake itakuwa shilingi ngapi? 25. Mimi na wewe hutoi robo, rubu'ul ushr. Kwenye 100 gawa mara 10, ile 10 toa robo ya 10. Kwa hiyo 2.5 unatoa wewe kwenye 100, mwenzako anatoa hatua hizo. Zaka sisi kwa hivyo, wao haikuwa hivyo. Tazameni mazingira na ugumu ambao wao walikuwa waliofanyiwa kwa sababu ya ukaidi wao walikuwa nao. Sisi tumeomba dua Allah tufanyie wepesi kama huo, tusamehe, wafu anna waghfir lana, na utustiri, kwa maana ya kwamba sisi Allah tusamehe, lakini kuna ile kashfa ya viumbe zetu, akutustiri sisi na viumbe zetu. Warhamna, pia Allah tunamuomba turehemu, atupe istikama, msimamo. Rahma wakati mwingine kuja kwa maana istikama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. E ya Rabbi, usizipotoshe zote baada ya kuziongoza, usizitoe katika mstari, zinyoshe. Wa hab lana min ladunka rahma, tupe msimamo, tudumu na khairi, tupo katika mstari sahihi. Rahma kwa maana ya msimamo. Kwa hiyo warhamna, tupe istikama ya Rabbi katika dini yako. Anta maulana, wewe ndio mwenyewe Mola wetu, msimamizi wetu, mtetezi wetu. Fansurna alqaumil kafirina, tunusuru na watu walikuwa makafiri. Waislamu, dua hizi zimeombwa, ndio dua muhimu kuziomba. Aya hizi mbili mwisho sura Al-Baqara ni muhimu sana kuzisoma, hasa wakati wa usiku. Kheri nyingi sana unahifadhiwa na mengi, lakini una mengi sana, lakini pia unakumbushwa mengi katika aya hizi. Tukimalizia na tafsiri yetu, min fawaidi al-ayat, faida za aya hizi ambazo tumesoma, anasema ya kwanza, al-irad anil haqqi, kuipuuza haki, sababul mahaliki fi dunya wal akhirah, ni sababu ya kuangamia duniani na akhera. Ukipuuza haki, maanake ni sababu ya kuteketea duniani na akhera. Duniani utaangamia na akhera ndo zaidi. Pili, atakabburu wal iqtiraru bil quwwa mani'ani min al-id'ani lil haqi, kiburi na jeuri, vitu viwili hivi, kiburi na jeuri, vitu hivi kwa sababu ya nguvu, yani nguvu uliyokuwa nayo ikakutia kiburi na jeuri. Subhanallah, ima nguvu yako ya mwili, ima nguvu yako ya elimu, nguvu yako ya mali, nguvu ya mamlaka, vikakupa kiburi na jeuri. Vitu hivi maniani min al-idhani lil haqi, vinazuia kuitii na kuikubali haki. Faida nyingine ya tatu, alkufaru yujmau lahum baina adhabi dunia wa adhabi al-akhirah, makafiri panajumuishwa kwa wao baina adhabi dunia na adhabi akhira. Anapata adhabu duniani anapata, na akhira anakwenda kuadhibiwa tena. Nani? Makafiri hao. Namba ya mwisho, faida ya mwisho, shahadatul jawarihi yaum alqiyama ala ashabia, viungo hivi vitashuhudia siku ya kiyama kwa wale wote ambao hapa duniani wamefanya yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo viungo vitastate kushuhudia maovu ambayo tulikuwa tukifanya hapa duniani. Faliyadhu billahi min dhalika, Allah tukinge na hilo. Ama tukubali kwamba viungo vishuhudie kheri, lakini visishuhudie shari yetu sisi. Hizi ni faida ambazo tunazipata kupitia paragrafu hii katika Suratul Fussilat, kuanzia faqadahunna mpaka aya mwisho, hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe Nguvu ya usikivu na ufahamu na utiifu wa maneno yake matukufu. Ajalie insha Allah taala maisha yetu haya tuishi kwa Qur'ani na tufe hali kwa Allah ameturidhia. Aqulu qawli hadha. Tayeb. Neno fahum yuzaun, kama ulikuwa karibu katika kusikiliza inachokizungumza ni kwamba hii itatokezea baada ya hesabu kumalizika, watu wanapelekwa motoni. Kwa hivyo miongoni mwa adhabu siku hiyo ni kwamba wale watu wa mwanzo, maana sisi ndio tupo, kuna wa mwanzo kabisa kabla sisi na watakao kuja mwisho. Kwa hiyo wote hawa wale waovu, tunazungumzia kwa adaullah, wale wote waovu wa mwanzo na wa mwisho watajumuishwa pamoja na watachungwa na kuswagwa na kupelekwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo huu mpango wa kujumuishwa huu hawajaingizwa motoni bado, bado hawajaingizwa. Kwa hiyo ili wapelekwe kule motoni, watajumuishwa pamoja, halafu wanaswaga kwenda kule. Nini mantiki yake? Ile idhilali na dhiki inazidi kuwa kubwa kwa upande wao, kwa sababu kila wanapokuwa wengi katika eneo moja pamoja, wanasukumwa kama vile ng'ombe ambao unawachunga unakusanya wote pamoja, wote, afu unawaswaga kwenda pamoja. Inakuwaje mpigano huu na mbishano huu unakuwaje? Ndio watu wako wanapigana kama vile pepeo ulikuwa angani, kwa sababu ya mazingira hayo magumu. Kwanza macho yanakuwa sio kama haya, unaangalia juu na unakwenda, inakuwaje? Kwa hiyo ndio mazingira ambayo halisi yanayozungumzwa siku ya Kiyama ni mjumuisho utakaofanywa kabla ya kuingizwa motoni. Kwa hiyo wanakwenda motoni katika mazingira kama hayo. Na pili ulisema vipi?
Kwa upande wa pili watakuwaje?
Aha. Yaani kwa maana wacha Mungu au watu wema, je, na wao watafanywa hivi au itakuwa tofauti? Kwa mujibu wa aya hii, wao hawatakuwa kama hawa, kwa sababu hii ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo kwa kuwa ni sehemu ya adhabu, kwa hiyo watakuwa na faraka ya tofauti na watakuwa na daraja tofauti. Kuna daraja ya juu, ya kati na chini. Kwa mujibu wa daraja zao ndipo watakapoingia katika maeneo yao. Allah ajalie mimi na wewe na wengine wote sina daraja ya juu biidhnillah inshallah. Sawa? Ndugu yangu, siku ya Kiyama nyumati zote haitokuwa kwamba huyu atakaa kwa Musa yule kwa nani. Hapana, mwenye dhamana siku hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binadamu wote tangu waliokuwa kwa mitume wa mwanzo mpaka mtume wa mwisho Nabii Muhammad salama, wote ambao wamefanya wema na wamestahili kupata wema, hawa wote watakuwa katika maeneo sawa sawa. Yani hatakuwa kwamba mtume huyo atakuwa na watu wake na watu kwa sababu watu wote watamwendea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio muombezi, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Kwa hiyo hakuna kwamba umati huu utakuwa na hesabu kivyake na hawa watakuwa na vyake vyake. Watu wote watakuwa na hesabu moja, wema watakuwa pamoja kwa wema wao. Almuhimu tu kwamba watakuwa na daraja tofauti kwa wema wao, lakini wote watakuwa katika mazingira moja. Haina maana kwamba umati Nabii Musa mbali, Nabii Isa mbali, Nabii Harun na sio bidani mbali. Hesabu hiyo inakuwa ni moja tu kwa watu wote, lakini watakwenda kwa mujibu wa daraja zao. Huyu anakwenda daraja ipi, atakwenda basi. Kiongozi atakayeongoza watu wote ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio maana khairu khalqillah. Mfumo eh? Allah tupe tawfiki inshallah. Wallahu tabaraka wa taala wa alam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.